Katika video hii ningependa nizungumzie style mpya ya black and white ambayo watu wamekuwa wakiitumia, kwa sababu nimeona vijana wengi sana wamekuwa wakitumia black and white style za kizamani, kwa sababu ulimwengu wa sasa hivi unaweza ndio kawa ni designer, lakini swala la kuwa mbunifu ndio kitu ambacho kitakufanya wewe usimame na kuwazidi watu wengi ambao wanafanya graphics, watu wakapenda pia kufanya kazi na wewe. Kwa hiyo tutorial ya leo nitagusia tu vitu vichache ambavyo vitakuwa vinazungumzia sana jinsi gani unaweza ukatumia black and white style lakini katika mfumo ambao unavutia zaidi. Kwa hiyo kama ni mara yako ya kwanza pia kuiona video hii, kumbuka mkono wa kulia kuna button imeandikwa subscribe, kwa hiyo subscribe pale ili kila nitakavyopost video zitakuwa zinakuletea ujumbe kwamba nimeposti kipindi kingine. Kwa hiyo nisingependa nizungumze maneno mengi sana. Kitu cha kwanza nitaenda kwenye file, nitaenda open. Natumia Adobe Photoshop CC 2015, lakini ukiwa na CS6 na kuendelea unaweza ukapata matokeo mazuri. Kwa hiyo hapa nina picha baadhi ambazo nimezidownload mtandaoni, unaweza uka download. Kitu cha kwanza nitafungua picha hii kama unavyoiona hii picha. Sasa tunawezaje tukai apply black and white hii picha alafu ikavutia? Kitu cha kwanza tunatakiwa kukifanya ni kwamba kama kawaida tuta unlock hii picha, kisha nitachagua, nitasema nitaicopy kama hivyo, ila kama unataka ufanye kwanza some adjustments, maybe unataka upandishe level kidogo, ufanye iwe dark kidogo kama hivi, unaweza ukaweka ili unavyoenda kuapply black and white inakuwa na match details zinaonekana vizuri. Kwa hiyo baada hapo nita clone au ukibonyeza control J kama unatumia laptop inayotumia Windows au command J kwenye Mac unaweza ukaachieve hiyo issue. Kwa hiyo hii nitaenda nitasema nitaiconvert kwenda convert to smart object, na baada hapo nitaenda image adjustments, afu nitasema black and white, nitaweka okay, usiguse chochote, weka okay. Baada hapo nitaizima. Kwa hiyo unaweza ukaona hii picha yetu imekuwa black and white. Kingine nitakachokifanya nitaiwasha ile layer. Nitataka huyu mtu awe black and white lakini lips zake ziwe na rangi. Kwa hiyo nitakachokifanya nitaenda kwenye convert to smart object kama kawaida. Baada hapo nita add layer mask. Baada ya kubonyeza layer mask nitaiselect hii mask afu nitabonyeza control I, manake imekuwa black and white kama hivyo. Kwa hiyo baada hapo nitazoom picha yangu, nitaenda kwenye brush tool. Kwenye brush tool hakikisha opacity ni 100 na flow ni 100, hardness weka 0, size weka ndogo kutokana na ukubwa wa lips za huyo mtu. Kwa hiyo nitakachokifanya hapa nitaanza kupaint rangi nyeupe na rangi nyeupe kama hivi. Paint slow slow, yani taratibu, usiwe na haraka kama hivi. The way unavyopaint taratibu ndivyo utakavyopata matokeo mazuri zaidi. Kwa nita paint taratibu bila kuwa na haraka kama hivi, kama hivyo unavyoweza kuona. Sehemu hizi zinazokaribia huku unaweza ukapunguza opacity kwa isiwe inaonekana sana kama hivi, umeona. Kwa tukienda fit on screen unaweza ukaona mtu wetu ni black and white lakini lips zina rangi tofauti. Na uzuri wa tekniki hii pia unaweza ukaenda image adjustments, ukaenda ni select picha yangu, image adjustment, ukaenda hue and saturation, ukacheza na hue, ukajikuta lips unazibadilisha rangi ziwe unavyotaka. Kwa hiyo maybe ukasema unataka rangi hii, ukaweka hivyo na ikawa imekubali, lakini mimi nitaacha rangi ile ile. Lakini pia tekniki hii labda let's say nataka na ua langu liwe na rangi ile. Kwa hiyo nitaenda kwenye select layer mask hiyo, then nitaanza kupaint taratibu kama hivi, lakini kumbuka nani turudishe opacity pale pale mwanzo. Kwa hiyo nitapaint kama hivi walangu kama hivyo, paint slowly slowly, sije ukagusa ngozi kwa sababu hatutaki ngozi ionekane iko colored. Umeona kama hivi, umeona kama hivyo, kama hivyo. Nitapunguza size iwe ndogo, then nitaanza kupaint kwenye mshikio huu, nitapaint kwenye mshikio hapa, umeona kama hivyo. Kwa hiyo inakuwa ni black and white, lakini unaweza ukaona sehemu nyingine zina rangi. Kwa hiyo ni black and white style ambayo unaweza ukaitumia ukatengeneza maybe cover, maybe poster, ikatoka very amazing. Kwa hiyo hapa kilichobaki unaweza ukaadd sasa information zako, labda ukaandika cute, umeona. Kwa hiyo ukaandika cute, maybe I take devil font, labda hii cute, kaweka hivi, umeona kama hivi, maybe haijatulia lato ya hivyo cute. Oh, nikaone nikaandika girl, kama hivyo, kama hivyo. Kwa hiyo na huyu nita group, nitaenda merge group. Sasa baada ya hapo nitachukua huyu wa juu ambaye ni black and white, nitamcopy wawe wawili, afu nitampandisha juu. Baada ya kumpandisha juu, nitaenda nitasema make clipping mask. No, sorry, nimekosea hapo. Nitafanya hivi clipping mask tu huyu. Lakini sasa cha ajabu huyu ni kwamba maneno hayaonekani kwa sababu tume clip mask hapa. Kwa hiyo ukitaka uone hivyo, ina maana hapa unabidi utengeneze layer nyingine uiweke chini, alafu uchore hapa hivi, maybe kitu kama hivi, umeona eh? Kaeka hivi labda. Okay, kwa mfano ni style tu ambazo najaribu kuonyesha kwamba ni dunia sasa hivi imebadilika, kuna techniques nyingi ambazo unaweza ukazitumia. Umeona kitu kama hicho hivyo. Kwa hiyo ni style tu ya black and white, imekuonyesha mfano mmoja hapo. Let's move katika mfano mwingine ambao unaweza ukautumia kufanya new style ya black and white. Nyingine nitaenda nita open. Nadhani kwa sasa hivi tutumie picha hii. So picha hii sasa nitakachokifanya, nitataka niweke black and white, lakini yenyewe nitabadilisha baadhi ya vitu. Kwa hiyo nitaenda kwenye selection tool, alafu nitaanza kutengeneza selection kwa sababu nataka niondoe background. Kwa hiyo nitafanya hivi. Sitatumia pen tool kwenye kuondoa background kwa sababu mtu wangu ana nywele nywele nyingi, kwa hiyo nikitumia pen tool nitadanganya. Na ndio maana kuna tutorial nilielezea ni jinsi gani unaweza kutumia tricks tofauti tofauti katika kuondoa background. Inategemea na wewe picha yako ikoje. Kuna picha nyingine unaweza ukatumia ufutio, nyingine ukatumia pen tool, nyingine ukatumia selection tool. Kwa hiyo kitu cha kwanza lazima ujue picha yako iko katika mazingira gani kabla hujaanza kufanya hiyo trick tofauti tofauti ambazo zinapatikana ndani ya Adobe Photoshop. Kwa hiyo tutafanya kama hivi, kama hivyo, Na siku zote unapofanya hizi kazi unatakiwa uwe ni mtu mwenye upole, bila hivyo hutapata matokeo mazuri. Kwa hiyo nitakachofanya hapa, nitaenda refine edge. Baada ya kwenda refine edge, unaweza ukaona kidogo picha yetu kuna makosa baadhi sehemu. Kwa hiyo nitaenda kwenye brush, radius maybe niweke 8. Unaona? Kwa nita paint smart radius niweke kama hivyo. Kwa sababu ni tutorial tu, sita spend more time, nataka tu ni demonstrate, yani nionyeshe jinsi gani tunavyoweza kutumia hivi vitu kama hivyo. Umeona? Kwa hiyo baada hapo kwenye output nitaweka new layer with layer mask ya hivyo, afu nitaweka auto decontaminate, afu nitaweka okay. Kwa hiyo unaweza kuona tumeondoa background yetu. Sasa picha kama hili uweze kuiweka black and white, mwingine anaweza tu akaiweka nani. Sasa mimi nitakachofanya nitaenda convert to smart object ili kulinda ile quality ya picha hata nikiscale out and in. Kwa hiyo nitaenda black and white, nitaweka okay. So baada ya kuweka black and white nitaenda tena image, nitaenda level, lakini kabla sijaenda level nita create new layer. Baada ya ku create new layer sasa, nitaenda kwenye hii, nitaweka hivi. Kwa hiyo unaweza ukaona picha ina pop, yani picha inakuwa na black and white, lakini background ina rangi fulani. Kwa hiyo ile inaleta ni new style kuliko kuweka kila kitu black and white, inakuwa haina ubunifu. Kwa hiyo hii ili kwa sababu rangi ya njano inaendana na rangi nyeusi au rangi zenye asili ya nyeusi. Kwa hiyo huyu mtu wangu nitamuongezea weusi kidogo kama hivi. Umeona kama hivyo. Kwa hiyo unaweza uka apply gradient au uka apply kitu gani, vyovyote unavyoenda yeye. Kwa hiyo hapa hata nikiapply pink yote ina fit kama hivyo unavyoweza kuona. Umeona, nikiapply maybe rangi kama hiyo ina fit. Umeona kwamba ni new style ya black and white ambayo iko amazing sana, ambayo mimi pia napenda kuitumia. Umeona kama hivi. Kwa hiyo baada hapo unaweza ukaongeza vitu vingine, ukaendelea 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 mpaka pale utakapokuwa umeridhika. So hiyo tu ndo ushauri ambao ningependa kuelezea kwamba unapofanya black and white usiweke kila kitu black and white. Chagua sehemu kama mimi nilivyokuonyesha hii kwenye hii tutorial, kwenye hii video nimekuonyesha tu mfano kwamba unaweza ukachagua baadhi ya sehemu ukasema let's say hii sehemu nataka iwe black and white, afu hii nyingine nataka iwe full colored. So kumbuka kusubscribe na tukutane tena wakati mwingine.